We all see what happened last time. Haya, nenda kule akina Chochorino kule Mara. Na hili alichagui chama. Ninapomtaja Polepole ni kiongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Wakina Chochorino ni akina nani? Si CCM wale kabisa. Haya, Mdude upinzani, huyu ni Chadema. Kuna mzee Kanguye ni nani huyu? CCM. Diwani mstaafu. Kuna Azory Gwanda, mwandishi wa habari, who is safe? Haya mambo wananchi wanataka majawabu. Ndio maana ya serikali, tunalipa kodi itulinde, na taifa lolote linaanza na uhai wa watu. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la watu kutekwa, watu wanataka majawabu, sio zile siasa za mtu eti oh, kachukuliwa na mpenzi wake. Hakuna mtu mjinga, mwanaume mjinga unaweza ukachukuliwa na mpenzi wako eti upotee ujifiche, familia yako inalia mwaka mzima umejificha. Labda uko umeficha baba, umefichwa huko sijui Keko sijui wapi, haiwezekani, au Tarime, haiwezekani. Mimi nataka kusema ukweli kabisa ni kwamba lazima, hata ndugu yangu Muhehe hapa Nyarusi, uwezo ukamficha na ushamba wake wote wa Kihehe, uwezo ukamficha kabisa, tumwambie kwamba uendi kwake, anamuona mke wake analia, watoto wake analia, umemficha, atatoka tu. Atakwambia no it can't be, atatoka. Lakini ni mtani wangu huyu, kwa hiyo namjua ni mshamba, ndio maana nimemwambia kwamba na. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha kwamba hii ni shida. Tuko kwenye shida, huu ni mkwamo. Na tume kama ile inapokuja na majibu kama yale, lile ni janga, it's not an ordinary thing. Yaani ukiona tu taifa limeweza kufikia pale ambapo uhai haumati tena, ni janga. Ndio maana TLS ikaona lazima tutoe hii position kama ushauri wetu kwa jamii na kwa serikali kwamba hapa tulipo sipo, lazima tutafute namna bora ya kuondoka hapa, na tuna watu wa kuweza kutuondoa hapa ndani ya nchi, na tukiweza tuwapate nje ya nchi. Tuna watu wenye hii na kesi ya uadilifu wapo, hatutaki kuwatumia. Kwa nini? Tunaogopa nini? Siku zote nilisema waje wafanye watuponye. Uwezo ukaenda kwa daktari unachagua, unamwambia nipe vidonge vya rangi mbili, atakwambia basi jitibu. Daktari anakufanyia evaluation, anakutibu. Kwa hiyo tunaomba hicho kiangaliwe sana. Watu waliotekwa na kupotezwa wanapaswa kupatikana na taarifa zao kutolewa na kuwekwa wazi kwa umma. Na kama wanasema ni mapenzi, polisi watoe. MWABUKUSI ametekwa, alifichwa kwa mpenzi wake Mwatatu tarehe fulani na fulani, hataki kutoka. Huku tulienda tufanye nini ili wananchi wajue? Si umeshapata fact sasa, data unazo kwamba ametekwa kimapenzi. Haya, MWABUKUSI ana deni, unasema MWABUKUSI anadaiwa na Ukashu. Alipofuata hili deni tukamtafuta, tumemkuta amehamia kwenda point A B C, na ushahidi huu hapa, sio speculation kwamba kuna umuhimu wa kuanza mchakato wa katiba mpya. Hilo nimekwisha lizungumza na kuwaomba kwamba tulisimamie. Kama nilivyosema, ripoti yetu ina kurasa nyingi sana, lakini vile vile moja ya jambo lingine ambalo tuliagizwa na wenzetu tulizungumzie, ukiondoa ile tume ya Chande ambalo kama nimelieleza kwa upana na tuta circulate hii document, ni wito wetu kwa serikali. Sisi TLS tuko tayari kufanya kazi na serikali. Kama kuna chochote chanya tunachoweza kufanya kulisaidia taifa kutoka kwenye huu mkwamo, sisi tuko tayari kushirikiana na serikali namna ya kuwafikia wananchi, ili mradi tuongozwe kwa ukweli, haki na uwajibikaji, kwa sababu hii nchi ikipona na sisi tumepona, hii nchi ikiharibika na sisi tumeharibika. Kwa hiyo TLS tuko tayari kama wadau kushirikiana zote, lakini nia yetu kubwa na msimamo wetu mkubwa ni kwamba tunapofanya haya mambo tuongozwe na uadilifu na uzalendo kwa taifa. La pili, ndugu wanahabari, lililonileta kuzungumza ni kuhusu la kiongozi mwenzetu na wakili Tundu Antipas Mughwai Lissu.
With all precaution, tunaelewa kinachoendelea mahakamani, lakini tutajaribu kuongelea kile kinachohusu haki za wakili mwenzetu, kwa sababu ninapozungumza haki za wakili mwenzetu, I'm just asserting the rights. I'm not interfering with anybody conclusion or opinion of a particular or certain facts. Tundu Antipas Lissu ni mwanachama wa chama cha sheria cha wanasheria wa Tanganyika na ni wakili mwenye namba ya usajili 945. Kwa hiyo ni mbobevu, anafahamu sheria. Tundu Lissu aliwahi kuwa rais wa chama cha sheria Tanganyika kuanzia mwezi Machi 2017 mpaka mwezi Septemba 2017 aliposhambuliwa na risasi ikalazimu aende nchi kwa matibabu na katika hatua za kunusuru uhai wake. Katika kutimiza haki yake ya kikatiba chini ya ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tundu Antipas Mughwai Lissu alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na kupitia chama hicho alichaguliwa kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo, na mwaka 2025 Januari Tundu Antipas Lissu alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha CHADEMA. Kwa hiyo nataka kusema wakili haruhusiwi kuwa kiongozi wa chama cha siasa pale anapokuwa kiongozi wa chama cha mawakili kama sisi mnapotuona hapa. Lakini sio, kwa mfano makamu wangu hapa anaweza akaomba ruksa, bwana, nataka nikagombee CCM, nikishinda siji, nikishinda anaachia hii nafasi, kwa sababu hawezi kuwa CCM na hawezi kuwa GC. Kwa hiyo hakuna utaratibu wowote unaozuia mwanachama yoyote wa TLS kushiriki siasa kwenye chama chochote, ili mradi sio kiongozi wa baraza la uongozi.